Zenu watu wa Dodoma. I'm happy to be with you and this night. Guys. Okay, unajua sisi tunajuaga, unajua ukimwona mtu amevaa suti, unajua kabisa huyu mtu ni ana hela. Vazi la suti ni vazi la heshima, tunajua wote. Kwa ukimwona mtu amevaa suti unajua huyu mtu ni mtu mwenye hela, si unaelewa? Lakini sasa kuna watu wanatuchanganyaga, si unaelewa? Ili tukupe heshima inategemeana na wewe hiyo suti umeivaaje, unaelewa? Ukiona mtu amevaa suti full black, si unaelewa, akavaa shati nyeupe ndani na tai nyekundu na viatu vyeusi, huyu unajua kabisa huyu mtu kama sio anafanya kazi serikalini basi anamendea mendea umo serikalini, si ndio? Au anafanya ni kitengo, anakaa na mama, yaani lazima muogope, si ndio? Lakini mtu huyo huyo akitoa tai nyekundu, bro, wewe ni usalama. Hamna mtu akivaa shati ya blue ndani bila tai nyekundu, tunajua huyo ni wa TRA, watu wa maokoto. Au hamwajui? Au nyewe hamjui kuangalia suti? Hamjui kuangalia suti? Alafu mtu huyo huyo akitoa mkoti, naomba mtu, si kila mtu anajua suti jamani. Hebu mtoe mtu aliyevaa suti full black, alafu akavaa shati ya blue ndani, umtoe ile koti jeusi, anabaki huyo ni mtu wa Dawasco. Si unaelewa? Ni suti hiyo hiyo. Si unaelewa? Alafu bro, ili tukuheshimu, si unaelewa? Suti uishone, usiinunue. Unaelewa? Suti ya kushona ukiona tu unajua hiki kitambaa kimeshonwa. Lakini cha kununua kuna namna kinakuwa hakikufiki huku. Angaliaga watu vizuri. Alafu hakuna watu matapeli kama ma MC. MC anajua kabisa akienda kushona suti ya njano, nyeupe, ya rangi rangi, hawezi kuirudia. Kwa ni matapeli wanaga suti nyeusi tu moja, alafu ndani wanakupigiaga kwa sherehe nyingine shati nyeupe, linaokuja wanabadilisha shati wanaweka nyekundu. Au ndiye kuwaona? Au mjaolewa, au mjaoa? Maana kama naongea na watu ambao hawana experience. Lakini suti pia, kaka samahani. Najua watu wa huduma hamwezi kumuona huyu mheshimiwa. Samahani mheshimiwa. Wewe umevaa suti full black ambao hamumuoni, full black, shati ni ya blue kweli. Haki ya Mungu mle mle. Lakini chini kavaa viatu vya kaki. Sasa huyu ni mfanyabiashara. Uongo Jennifer? Mfanyabiashara, si ndio? Lakini mtu huyu huyu mwenye viatu vya kaki tukikupa simu tano wewe ni dalali. Lakini tukimtoa hii kitambaa cheusi alichovaa tukampa jinsi, au ni wale waliochanganyikiwa. Unajua suti, alafu ngoja niwaambie, wanaume weusi wafupi wenye vitambi, walahi mniue hapa hampendezei suti. Eti kiko hapa kinafanya mkoti hivi. Mwanaume mweusi bro, wewe tafuta jezi yoyote ya Namungo, Dodoma Jiji, ishi humo bro. Ishi humo. Walai. Kwa sababu mwanaume mfupi ukivaa, ushakukuta na mwanaume mfupi amevaa t-shirt, huwezi jua hii ni brand gani. Unaweza kukuta ni Nike, lakini mpaka ujue hii ni Nike, mpaka umzunguke hivi. Raha ya suti uwe mrefu, unaonekana vizuri. Sio mnanielewa vizuri? Alafu kuna hao ambao unakuta ananunua suti, alafu hiyo suti kaivalia yebo yebo. Huyo tumweke wapi? Eti kaka, wewe waliochanganyikiwa, si ndio? Alafu wewe unakuaje na suti alafu unavaa suti? Unajua kuna kitu tu kikiona hivi unajua huyu mtu ni mtu fulani. Naenda kuvaa suti ya yellow, unataka kuwa Eliud. Jana tumwachie Eliud, si ndio? Hata wadada, sio? Afu nyie. Asante shoga yangu. Wangapi wanasemaga wadada hatupendani? Inatosha shoga yangu, sasa nilikuwa na. Asante mwana. Kwa hiyo angalia mwanaume na mavazi yake Amevaaje shoga yangu? Si ndio unanielewa? Kwa sababu nawaambia hivi kwa sababu najua Dodoma wengi ni matapeli, si ndio? Wanajikuta system, yani kila mtu yuko busy. Ukutana na mwanaume, kila mwanaume yuko busy. Salamu, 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 salamu. Salamu, salamu. System tunaijua. Unajua system huwezi kuvaa suti ya satini au ukavaa nguo ya satini. Kuna mtu tukimwona tunajua huyu ni system. System gani ina masimu yale ambayo yanakuwa na matochi makubwa makubwa nyuma? Mnayajua gani? Unakuta halo, halo. Kumbe bwana ni dalali natafutia watu viwanja. Wanaume wa Dodoma, acheni kuwatesa wadada wa Dodoma. Ninawatetea shoga yangu, sawa? Asante Jennifer moja jamani. Umetumwa. Ah, kaka wewe nilikwambia wewe ni mfanya biashara. Unajua wafanya biashara siogo wachoyo. Alafu unajua unamwongelea mtu, ngoja nimtafute. Ngoja nimtafute mwanaume ambaye amevaa mchanganyiko wa suti. Ukimwona hapo wewe niite. Mtu unavaa suti afu ndani umeweka t-shirt. Suti inavaliwa shati, sio t-shirt bro. Mtafute mlete, angalia. Ngoja nikwambie, huwezi kuvaa suti na kola ukavaa shati ndani na kola. Wewe tukuweke wapi bro? Alafu na suruali ya kaki. Huyu tumweke wapi? Eh? Mpeni jibu mliokaa naye. Mwambie kaka wewe ni nani? Tunamtafadhilije huyo? Asante kaka. Mwanaume unatakiwa uvae t-shirt, jeans, ndani atuonyeshe na boxer, si ndio? Kama sitanii kaka utakuwa una boxer nyeupe nyeupe na vichwa vichwa. Si ndio? Wanaume kama nyie, yani msinenepe sana. Nenepa tu ila kidogo, si ndio? Alafu mwanaume hutakiwi kuwa mweupe sana. Asante kakangu, shemeji yangu mzuri mzuri. Huyu tumeoa kwao kabisa. Unakuja, njoo nikuongelee. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Hapa ukiwa kule da tunaitaga masela. Huyu sasa ndo sela kwa sababu anaangalia angalia vya usinisogelee, subiri kuangalia vizuri. Njoo, unaona usafiri huna, si ndio? Leta funguo nikuheshimu. Hapana, sikudhalilishi basi. Lakini inaonekana ulikamatwa na wale matrafiki. Unajua kuna matrafiki wanasaka, kuna watu mna mikopo, kwa hiyo unaamua uache gari utembee. Ndio maana naona kivumbi vumbi, lakini ana funguo na shindo kumtafasiri. Sio unaelewa? Ndio hivyo. Naambia wanawake, mwege mwanaangaliaga na wanaume. Unajua mimi ili nikujibu lazima nikuangalie vizuri. Mwanaume ambaye unatakiwa umpe jibu siku hiyo hiyo. Sawa? Ni mwanaume ambaye labda amekuchukua. Si ndio? Unajua kuna wanaume wanaga tamaa. Anakuchukua, amekupata njiani. Amekuchukua, amekupakiza kwenye gari, anakupeleka mpaka the point you are going, Kiingereza kidogo. Anakushusha, anakupa hela, si unaelewa? Hakuombi namba. Mpaka okay kaka naomba namba, unamuomba namba, si unaelewa? Ukifika huko huko, mwambie kaka nimefika. Yaani achana na hii mwanaume ambayo inavaaga mashati yana mistari mistari yule. Wale wengi wana VST. Wanadharau, kinakupandisha kinakushusha, kinakupandisha kinakushusha. Mimi nilishasema mwanaume mwenye siku wala huwezi kunitishia. Hiyo ni gari ya umma. Muda wote naweza nikai request. Na kwa dharau na request zinakuja zinapanga tano zote hapa kuna zicancel. Waende wakienda. Thank you guys, that's my time.